Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mtu akasema kwamba hivi, nakupa amri. Nakupa nini? Amri. Uende ukaitishe nchi. Kuitisha nchi maana yake kaiamrishe. Haleluya. Alafu anamwambia nenda katawale ndege wa angani, alafu baada ya hapo tawala samaki wa baharini na viumbe vilioko wapi? Baharini. Haleluya. So Mungu unapojenga madhabahu, Mungu anakupa mamlaka, anakupa authority ya kutawala mamlaka za anga, za kipepo na mamlaka zinazotenda kazi katika ufalme wa Mungu ziweze kufanya kazi na wewe. Anakupa mamlaka ya kutawala vilivyoko ardhini, anakupa mamlaka ya kutawala vilivyoko kwenye maji. Mfano, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5 kama sikosei, Biblia inasema Danieli alifunga na kuomba, lakini maombi yake yalizuiliwa na wakuu wa nini? Wa Wajemi ambao walikuwa wanaishi angani. Tumeelewana vizuri? Mungu akatuma mtu akuja kutengua, kupigana vita angani ili kwamba majibu yaje kwa nani? Kwa Danieli. So kuna watu ambao uko hapa, ikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho huna mamlaka ya kutawala anga, unaweza kuwa unaomba lakini maombi yako Mungu anayasikia na akiyajibu, malaika anayeleta majibu anashikiliwa katika ufalme wa nini? Wa anga. Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba Kornelio alikuwa anatoa sadaka kila kitu elelelelele. Malaika akatumwa na akaja akamwambia hivi, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za nani? Ya Mungu, na zimefanyika kwa ukumbusho. Lakini kwa sababu yuko ardhini, Biblia inasema akamwambia hivi, tuma mtu wako uende, aende akamwite mtu anaitwa Petro. Huyo Petro atakapokuja hapa atakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Ina maana huyu alikuwa anafanya maombi, anatoa sadaka, lakini ardhi haiwezi kumpatia kila anachokitaka. Inahitajika lazima Petro aje ili aweze kumilikisha baraka zilizoko kwenye ardhi.